Hello Tanzania, East Africa, Afrika na dunia kwa ujumla. Mimi naitwa Musa Mdaki kutokea Empower TV. Hili ni pindi lako pendwa linaitwa Pamoja Kijiweni. Kama bado huja subscribe, huja comment, huja like pamoja na kushare, basi fanya hivyo. Kama ilivyo kawaida yetu, leo tunaenda kupiga story na mshikaji wetu ambaye hatujui amechagua kujenga taifa kupitia eneo lipi. So ungana na mimi unifate.
Pamoja Kijiweni, tulijenge taifa. Taifa.
E bana, kama kawaida yetu ya siku zote tunaendelea kutembelea wadau mbalimbali ambao wameamua kulisongesha gurudumu kwa kulijenga taifa kwa ishu mbalimbali. Kama unavyoona bango linavyosomeka, The Killer Hatua Dua Mautuli OG Chips. Mshikaji wetu yeye amechagua kuendesha maisha yake kwa kufanya biashara ya kutengeneza chakula pendwa kabisa kwa wadada. E bana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Wanakufahamu kwa jina la nani maeneo haya?
Bana, mimi na majina mengi sana.
La kwanza ambalo ndio maarufu la kutafutia ugali na kila kitu.
Mimi kwa majina naitwa Isiki Mohamed Rajabu, lakini maarufu naitwa kama Mautuli Flavor MC, Mautuli Machipsi, lakini pia Mautuli Comedian kutokana na harakati zangu nyingi sana.
Yaani unamaanisha pia unafanya comedian, si ndio? Comedian pamoja na nini?
Comedian, musician, unaona eh? Lakini pia na harakati kama hizi. Kwenye machipsi unakuta Mautuli Machipsi, kwenye comedy Mautuli Comedian, kwenye mziki unakuta Mautuli MC, rapper.
Mautuli OG, Mautuli Comedian, Mautuli Machips. Yote hayo ya kwako na yote unaotafutia ugali, sivyo?
Ya, yote hayo yanafanya kazi.
Okay, e bwana mtazamaji wangu wa Pamoja Kijiweni. Anaitwa Mautuli OG, ni mshikaji wetu ambaye yeye amechagua kuendesha maisha yake na kulijenga taifa kupitia biashara ya utengenezaji wa chakula pendwa aina ya chipsi. Leo tutapiga naye story kujua faida, changamoto na hasara ambazo anakutana nazo kwenye biashara ambayo anaifanya. Biashara hii ya chipsi umekuwa ukifanya kwa muda gani sasa hivi?
Biashara hii ya chips kiukweli huu unaenda kama mwaka wa 7 sasa katika eneo hili.
It's a long time ago.
Kitambo sana.
I think kwamba katika kipindi chote cha miaka 7 nina hakika utakuwa umepata faida nyingi, lakini umekutana na hasara, changamoto and all that. Hebu tueleze kwa ufupi changamoto gani ambazo unakutana nazo sana kwenye biashara yako hii ya utengenezaji wa chips?
Katika biashara hii changamoto hazikosi kama mkubwa. Na changamoto ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza katika biashara yetu hii kuna tuseme katika upande wa material. Unaona kuna material ambayo mengine ameshazoeleka bei yake huwa ni ya hapo hapo. Tuchukulie mfano kama tomato, chili, labda hivyo wenyewe bei yake inajulikanaga tu kwamba kama ni 1500, 1500. Lakini kuna vitu kama vile mayai, viazi vyenyewe havieleweki hivi. Umeona, havieleweki. Vipo kama kidevu.
Yaani unataka kumaanisha kwamba mara nyingi hizi zinapanda na kushuka kulingana na namna ambavyo biashara inaendelea, si ndio?
Zinapanda na kushuka. Upande wa viazi vinapanda na kushuka, mafuta yanapanda na kushuka, lakini pia mayai hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo changamoto hizo huwa lazima tukutane nazo yani. Kwa kila mfanyabiashara wa hii kazi lazima akutane nazo.
Na vipi kuhusu msimu? Mara nyingi kwa mfano watu ambao wanafanya biashara ya bodaboda, bajaji and all that, kuna wakati ambao wanakuambia kabisa katika kipindi hichi cha biashara nimefanya sana biashara, lakini kuna kipindi fulani msimu ukifika biashara inakuwa ngumu sana kwa upande wao. Kwa upande wa biashara ya chips hii ikoje?
Na yenyewe pia hivyo hivyo ina msimu wake, kwa sababu tunategemea sana msimu kama huu wa kiangazi. Wakishamaliza watu mavuno yao ndio maokoto unaweza kuyaona mjini. Lakini kuanzia tukimaliza ile wanaita sikukuu gani ya Krismasi, tukamaliza na mwaka mpya, basi hapo biashara tena maokoto yanakuwa yameshapungua, yani mauzo yale ambayo ulikuwa umeshazoea kuuza kipindi cha kiangazi yana drop tena, inabidi uanze kushuka tena. Unaanza kushuka tena mtaji taratibu taratibu mpaka kufikia tena mwezi wa 6 huku biashara inaanza kuamka tena mpaka wa 12. Kwa hiyo yani imeshajigawa kati kwa kati, miezi 6 mnarudi chini, miezi 6 unapanda juu.
Sawa. Na mimi ninafahamu na ninajua watu wengi sana wanafahamu kwamba biashara hii ya chipsi kwanza ni biashara ni chakula pendwa kwa watoto wa kike. Vipi changamoto kuhusiana na wadada? Changamoto zikoje?
Wewe mwenyewe unafurahi kwa sababu unajua changamoto ambazo unakutana nazo. Hebu tuambie kwa ufupi, hali ikoje?
Kwenye changamoto za wadada hapo hazikosi. Lakini sasa inategemea na wewe mwenyewe umesimamia saidi ipi. Ukisema uendekeze sana, wanakutoa kwenye reli. Wapo wanakuja mtu anakwambia labda ana 1000 hivi. Alafu anakwambia nataka chips yai. Ana shilingi 1000. Na kati chips yai iuzwe 1000, tunauza 2500. Umeona? Kwambia mimi na 1000 afu wengine nitakuletea. Wewe mwenyewe unajua kabisa hapa anacheza patapotea. Umeona? Kwa hiyo ukilegeza umekula, umeuza chips ya 1500, umekula hasara. Umeuza chips ya 1000, umekula hasara 1500. Lakini mwisho wa siku atajipendekeza pendekeza, anaingia kwenye 18, mnaingia kwenye mahusiano. Unaona?
Kwa mfano, tunazungumza kiume. Kwa mfano, imeshawahi kutokea hali kwamba anakuja msichana anakuambia, bwana, mimi leo sina chochote na nahitaji kula chips, lakini nataka nitafidia kwa namna hiyo. Imeshawahi kutokea kitu kama hicho?
Kwa namna kama hiyo.
Tuambizane ukweli tu kiume, imeshawahi kutokea hali kama hiyo?
Inatokea
It means kwamba tayari ushafanya kitu kama hicho.
kama hivyo, lakini mwisho wa siku si ndio kama nakwambia, ndio tunarudi katika hasara zile. Umeona? Lakini wewe utaona kama vile faida mwanzoni unapokuwa umeambiwa ile kitu, alafu kishamaliza mwisho wa siku kaa tulia, ukaanza kupiga mahesabu, hasara ilikuwa imetokea, japokuwa leo mwenyewe tayari umeshaulizisha moyo kiasi fulani, lakini tayari unakuwa umeshaingiza hasara. Kwa hiyo yani hizo changamoto yani da.
Okay. Sasa palipo na changamoto, mafanikio pia huwa hayakosekani. Hebu tuambie ukweli. Katika miaka 7 hii ambayo umeendelea kufanya shughuli yako hii ya utengenezaji wa chips, ni mafanikio yapi ambayo wewe unasema kwamba haya ni mafanikio ya kujivunia kwako katika miaka 7 yote ambayo umeendelea kufanya hii shughuli? Tuambie.
Mafanikio ambayo nilikuwa nayo kwa mimi kikweli siwezi kusema uongo. Kuna vitu vingi tu ambavyo nimevifanya, japokuwa kwenye audience ya watu kutaja tena inakuwa sio nzuri.
Okay. Mtazamaji wa Empower TV, hii ni Pamoja Kijiweni, na leo tuko na mshikaji wetu anaitwa Mautuli OG ambaye yeye amechagua kuendesha maisha yake na kulijenga taifa kupitia biashara ya utengenezaji wa chipsi, na leo tunapiga naye story, atatueleza ABC mpaka Z kuhusiana na kila kitu ambacho tulikuwa tukifahamu kwenye biashara hii ya chips. Tukirudi kwa upande wako, umesema una mafanikio kadhaa ambayo umeyapata katika kipindi cha miaka 7 ya utengenezaji wa chips, na umesema kwamba huwezi kuyaweka bayana kwa sababu ya macho ya watu and all that. Mafanikio ambayo kwako huwezi kuyaficha na ungependa kuwa very proud na hicho unachokifanya ni yapi?
Kwanza kabisa ambayo siwezi kuyaficha, ambao naweza nikasema ni yale ambayo yamewafanya nyinyi mpaka leo mkaja hapa. Mafanikio ya kwanza ni hii ofisi.
Umaarufu.
Achana na umaarufu. Ofisi tu yenyewe hii. Ndani ya miaka 7 sio mchezo brother. Yaani ku maintain kwenye game kama hii ndani ya miaka 7 sio mchezo. Ofisi tu kwanza hii ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia kupitia ofisi hii imenisaidia, nimeoa, sawa eh?
Oh, umeoa. Hongera sana brother.
Nimeoa, lakini pia kupitia ofisi hii nimeweza kujulikana na watu wengi sana waliokuwa wanijui, sawa, na ambao nilikuwa siwajui, nimewafahamu, wamenifahamu. Lakini pia nimejitengenezea tuseme fan base kubwa sana. Maana kuna mtu anaweza kaona hivyo akaona huyu jamaa mdogo mdogo na mwili wake, umri wake mdogo, lakini na watu wengi sana.
Sawa. Sasa katika kipindi cha miaka 7 biashara yako imekuwa kwa kiasi hiki, lakini naamini kabisa kwamba kila kitu kinachofanywa na mtu yoyote huwa kuna starting point. Sina hakika kwamba ulianza hivi, lakini naamini kuna mahali ulianza. Wakati unaanza biashara yako hii ya utengenezaji wa chips, ulikuwa na mtaji wa kiasi gani?
Haraka haraka hapo nakumbuka mara ya kwanza kabisa naanza nilikuwa na kama 60,000. Kama 60,000 tu hivyo mbona.
60,000. Na sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi imeenda kama mara tatu yake.
Mara tatu yake. Sawa sawa.
Imeenda mara tatu yake, mara nne yake, sio mbaya kwa sababu kuna kipindi ulikuwa ukichukua labda mzigo unaweza ukachukua gunia.
Ukauza ndani labda hata ya siku 5. Umeona? Ukawa umemaliza. Lakini kwa sasa hivi unaweza kauza ndani ya siku 2, ya tatu unamalizia kidogo unaongezea tena. Umeona?
Bwana, bila kusahau hii ni show kubwa ya Pamoja Kijiweni na kutokea Empower TV. Tunazungumza na mshikaji wetu anaitwa Mautuli OG Machipsi, na hapa pembeni yangu nimekuta kuna wateja ambao bila shaka ni wateja wa muda mrefu wa Mautuli. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mteja mmojawapo atuambie namna ambavyo anafurahia chakula chipsi tamu kutoka kwa Mautuli. Mama, heshima yako.
Salama za saizi?
Salama, kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Umekuwa mteja wa Mautuli kwa muda gani?
Kama miaka 4.
Miaka 4. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia hasa ambacho unasema chips za Mautuli ni tofauti na sehemu zingine? Ni nini? Unafurahia nini hasa test ya chips hizi?
Yaani kwa kweli anajitahidi sana katika utengenezaji wa chips yai, chips kavu, mishikaki ndo kabisa yani. Ndo maana nimeendelea kuwa mteja wake.
Maana yake ni kwamba mishikaki mizuri, chips nzuri and all that. Pengine haongeze kitu gani na apunguze kitu gani kwenye biashara yake ya chips?
Kwa kweli aongeze tu bei ya kutuuzia chips yai iwe 3,000, kwa maana nahisi kama vile tunampunja.
Wateja wenzio wakikusikia wanaweza kugombeza. Kwa hiyo unataka bei ya chips itoke shilingi 2500 kwenda shilingi 3000 kwa lengo la kumuimprove, si ndio? Dada, habari yako?
Salama, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Ramadhani.
Bila shaka pia na wewe ni mteja wa Mautuli. Umekuwa ukienjoy chips zake kwa muda gani?
Kama miaka 3-4 hivi.
Unafurahia?
Sana.
Kama nini hasa?
Kama mishikaki.
Aongeze nini?
Aongeze.
Au na wewe aongeze bei kama alivyosema mama?
Aongeze ndio, atuzie buku. Unajua nyama imepanda bei, nyama ananunua kilo 9,000 sasa sidhani kama ana faida, maana anatuzia mishikaki 500. Alafu nyama ni kubwa kama hivyo unavyoona.
Okay. Okay, mtazamaji wa Empower TV, hii ni Pamoja Kijiweni, na kama nilivyokuambia bado tunaendelea kufanya mazungumzo na mshikaji wetu anaitwa Mautuli OG, na hapa nipo nazungumza na baadhi ya wateja wake wa chipsi ambao wamekuwa wakifurahia chakula hiki kwa muda mrefu. Swali langu la mwisho dada, uniambie ukweli, biashara kama hii ni pendwa sana kwa watoto wa kike. Ushawahi kuja hapa na kujaribu kumkopa Mautuli hata siku moja?
Ya, namkopa.
Na umelipa?
Inategemea. Kuna muda mwingine silipi.
Ulipe basi siku nyingine.
Shida.
Ndio. Haya, asante sana. Mtazamaji wa Empower TV, bado tunaendelea kufanya mazungumzo na mshikaji wetu Mautuli. Sasa Mautuli, kwa kumalizia, una wito gani kwa vijana ambao wao wameamua tu kukaa badala ya kuamua kuchukua hatua za kulijenga taifa kwa namna moja ama nyingine?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tufanye kazi. Tufanye kazi, tuache kukaa mitaani, tuache kukaa vijiweni. Tuangalie ni kipi ambacho kinaweza kikatuwekea income katika maisha yetu, kwa sababu issue sasa hivi za kukaa kijiweni, kukaba hazina dili. Fanya kazi, ukishafanya kazi utaona mwenyewe matokeo ni yapi yanakuja. So kwa mfano kuna kijana wangu hapa. Tunaye kijana wangu wa muda mrefu tunapiga naye kazi vizuri. Unaona? Naye nilimshauri tu vizuri. Alikuwa tu ametulia mtaani na nikamshauri vizuri, huwezi amini. Sasa hivi tuko naye hapo na yuko hapa, lakini pia alijaliwa akafungua saluni yake ile pale. Umeona?
Sasa kuna washikaji zetu wengine tukipiga nao story wanatuambia sisi kufanya kazi sio issue, changamoto ni mtaji. Wewe unatuambia kwamba ulianza kufanya biashara hii ukiwa na mtaji wa shilingi 60,000 tu. Uliutoa wapi? Ama wao wenzetu na wenyewe wafanye nini ili waweze ku wake up na kufanya shughuli za kuingia kipato?
Niwaambie tu kitu kimoja kwamba mtaji ukiamua kuutafuta unautafuta. Kuna aina nyingi za kutafuta mtaji. Nakumbuka mimi kipindi hicho natafuta mtaji, nilikuwa napiga harakati za ujenzi. Hizi niliweka tu malengo bana, kama ndani ya baada ya labda ya wiki 2 au mwezi mmoja na kwa nimeshaipata, kwa sababu nilikuwa napiga kazi za day kwa siku nalipwa shilingi 7,000. Sawa. Natoka asubuhi mnaenda unapiga mpondo, Unaona? Kwa hiyo unakuwa unajiwekea tu kwamba kila siku naweka 5,000 natumia 2,000, naweka 5,000 natumia 2,000. Unaona? Lakini pia kutokana na watu unavyokuwa unaishi nao, huwezi ukakamilisha vyote. Kuna vitu vingine unakuwa hauna. Inabidi sasa unamfuata mtu bana, let's say bana blaza umemkuta na labda mfano ana kabati kaiweka imetulia ndani. Unaona? Una kodi. Unamwambia blaza bana, mimi na shida na hii kabati nifanye biashara. Tunafanyaje? Akiwa na uwezo wa kukupa atakupa. Lakini kama anakodisha, wapo ambao anakodisha kwa siku shilingi elfu hizi 2,000. Unapiga, kwa hiyo ukipiga kazi katika mahesabu yako ujue kabisa kuna shilingi 2,000 ya nini? Ya kabati. Lazima kila siku nitoe niweke pembeni, labda ni uliazima na kitu fulani, unatoa yale matumizi, unaangalia nayo faida yako imebaki wapi, kesho tena unaweka upya.
Okay. Eh bwana, haikuwa rahisi kwa Mautuli kufika hapa alipofika. Jambo la kwanza kwa wewe kijana mwenzangu ambao unatazama hii kipindi cha Pamoja Kijiweni, weka malengo, focus, haijawahi kuwa rahisi. Eh bwana, mimi nikutakia kila laheri. I wish you the best.
Kwenu pia nashukuru sana, karibuni tena kila hatua dua. Mimi ndo wananiita Mautuli Machipsi, wananiita Mr. Kila Hatua Dua, Mautuli OG, Mautuli Comedian, mtoto mdogo, vipaji vingi. Achana na hii chips tu.
Asante sana. Hii ni Empower TV. Eh bana, I hope utakuwa umeenjoy show lako pendwa. Tumetoka kuzungumza na mshikaji wetu anaitwa Mautuli OG Machipsi ambaye yeye alichagua kuendesha maisha yake kupitia biashara ya utengenezaji wa chipsi. Hii ni Empower TV. Pindi ni Pamoja Kijiweni. Kama bado huja subscribe, huja comment, huja like na pamoja na kushare, basi fanya hivyo. Eh bana, mimi naitwa Musa Mdaki. Behind the camera naitwa Dusty aka Vumbi. Director una mbwembwe. Ciao.